Haya, karibu sana.
Asante sana.
Okay, unaitwa nani?
Kwa jina la maarufu naitwa Mipazo Artist Comedian.
Mipazo Artist ni comedian.
Artist ndo jina ambalo natambulika kwenye mitandao yangu yote ya kijamii.
Ah, ni underground au ni wewe ni msanii mkubwa?
Ni maarufu kidogo kwenye kitaa chetu cha Kigamboni, inayowakilisha Kigamboni yetu.
Ah, Kigamboni yenu.
Ya,
Okay, kwenye mitandao ya kijamii huko pia unajulikana.
inajulikana sana.
Kitu kinachokutambulisha?
Kuna klipu nyingi ambazo nimezifanya. Kuna klipu nimefanya, kuna picha ya Mheshimiwa Bakhresa ilisambaa, nikajifanya mimi mjukuu wake kwamba nimemind kwa nini babu yangu picha yake isambazwe bila taarifa za sisi wahusika kwenye familia. Umeona watu walinijia juu sana, kwamba kwa nini huyu muuza ukwaju tu sio mjukuu wake, kwa sababu yule mimi ni babu yangu, kwa sababu ni babu yangu kisheria ni babu yangu kwa sababu ni mkubwa.
Ni babu yako kweli? Babu yako kivipi? Manake Bakhresa kila mtu hapa mjomba wake. We babu yako kivipi? Una udugu naye au nini?
Udugu upo kitamaduni zetu za Kitanzania, kwa sababu ile
Kitamaduni zenu za Kitanzania usitupeleke mbio mbio. Yaani kitamaduni zenu we Bakhresa unamjua?
kwa kumuona kwenye picha namjua.
Ah, lakini hauna udugu naye. Lakini kitanzania yani ni babu yako kitanzania.
Sina udugu naye. Kitanzania ni babu yangu kwa sababu kwa sababu watoto wake ni wakubwa kuliko hata baba yangu pia.
Ah, kwa umri wake. Nitaka tuongee vizuri.
Hivyo.
Hatari, eh?
Hatari sana. Kwa hiyo nafanya vichekesho vingi sana huko Instagram, TikTok kote kunatambulika kwa jina la Mipazo Artist. Kwa hiyo clip zilizosambaa ni hizo. Kuna nyingine nimefanya juzi hapa kwamba nataka kumuoa Suzy Bale. Watu wamenimind sana kwamba sina uwezo wa kumuoa Suzy Bale, hivyo
Kwa nini usimuoe Suzy Bale? Suzy Bale ana nini?
ndio sijajua kwa nini, kwa sababu wengi wanasema kwamba anataka kulelewa tu, anataka kulelewa, anataka kuhudumiwa hivyo.
Kwa hiyo Suzy Bale ana hela kule. Wewe unavyomuona Suzy Bale anaweza kukulea wewe?
Mimi naweza nikamlea Suzy Bale, mimi ndo naweza nikamlea Suzy Bale, ila sio Suzy Bale anilee mimi.
Okay. Mbona vijana wa siku hizi mnapenda sana kulelewa?
Mimi sitaki kulelewa. Mimi ndo nataka kumlea mtu.
Wewe unataka kumlea mtu.
Yani
Wewe unahisi kwa nini vijana wenzako sasa hivi wanapenda sana mteremko, yani kulelewa wanapenda sana?
changamoto wanaonga sana, wanaonga sana. Kwa hiyo ukipata wanaume tunaonga sana.
Nani anaonga?
Kwa hiyo tukipata
Wewe ushamuonga mtu shilingi ngapi wewe?
sasa nikipiga mahesabu hapa ex yangu atanitafuta sasa hivi.
Eh? Ushawahi kuonga
Nikipiga hesabu ex atanitafuta sasa hivi hapa.
Atakutafuta nani? Wewe umemuonga nani?
Atanitafuta. Mimi nikiwa kwenye mahusiano.
Kijuso chako kimeka kupewa pewa wasokuonga.
We. Mimi ni some boy.
Sasa ndio mnajifanya handsome boy, mna six pack siku hizi, mnataka watu wawapela.
Mimi
Kwa hela gani tulizokuwa nazo?
six pack mimi sizitaki. Kwa sababu six pack
Kwa hiyo wewe unaonga.
mimi kwenye mahusiano nikiwa naonga vizuri sana. Kwa nini sionge? Kwa sababu ni mtu wangu ambaye namhitaji, tunapendana, natoa fresh.
Okay. Kwa umempenda Suzy Bale?
Ataje mahari yake shilingi ngapi? Hata ikiwa milioni 500 mimi natoa.
Ah, ndugu yangu we, kwa mzuzu huo milioni 500 mfamasiala. Jamani maisha haya.
Mimi siogopi. Kama unavyosema wewe uogopi, mimi siogopi wala nini yani.
Wewe wa kutoa milioni 500 wewe.
Mbona ila ndogo sana hiyo kwenye mapenzi.
Unafanya kazi gani?
Kazi zipo nyingi ninazozifanya.
Hii usanii au?
Hii ya comedy yani, tunajichetua huko tunapata maokoto.
Ah, okay.
Hivyo.
Sawa sawa. Lakini wewe ndio handsome boy sasa na nini?
Mimi ni Samboy Kigamboni mzima ni wananijua.
We usiniambie bwana.
Au unanionaje?
Ah, we.
Au nikutie mavoko na wewe?
Anakuona umeitia jancho kwa mbali hapo. Una balaa lako zito. Okay, niambie ndugu yangu. Sasa kwa hiyo wewe uko katika masuala ya kuigiza igiza.
Kuigiza comedy hizi Instagram, YouTube, Facebook pia huko napatikana kwa majina yao Mipazo Artist.
Ndio.
Tunajitahidi kujichetua vijana siku hizi tupate maokoto. Kwa sababu ukitegemea kuajiliwa nafasi sometime unakosa.
Kipaji unacho au ndio kujichetua?
Kipaji nacho, kipaji nacho, kipaji nacho.
Ah, unacho. Okay.
Watu wanacheka sana, wanatabasamu sana huko mtandaoni.
Hebu nifanye mimi nicheke hapa.
Nataka nikufanye wewe ucheke.
Mimi nicheke hapa nione kama kweli unajua au ndo wale wale tu wauza sura.
Umekula lakini kweli kabisa.
Ah, mimi siku nyingi nishakunywa chai asubuhi.
Tayari ushacheka.
Wewe samani nimecheka na yangu. Nichekeshe na mimi nione kama kweli wewe mchekeshaji.
Udaiwi kodi.
Ah, we sidaiwi kodi.
Sijenge kuchekesha kumbe ucheki, kumbe unadaiwa kodi nyumbani.
Hapana, sidaiwi kodi, niko vizuri.
Sema nimekuelewa Dida.
Nisema haki ya Mungu we mtoto, we si ndio wale wale mnataka juisi nzito nzito na mayai ya kuungua.
Haki ya Mungu. Ese, utaongea vizuri.
Mayai yalotiwa nyanya na kitunguu, dada deki zako. Sina shilingi 100.
Una hela. Kwanza mimi nipo tayari kukuhudumia.
Mimi wewe uko tayari kunihudumia mie?
Niko tayari kukuhudumia.
Haya sawa ndugu yangu. Do.
Nitakufungulia maduka makubwa nini.
Sema haki ya Mungu, wewe una mwenyewe una duka wapi?
Mimi nina duka Kigamboni.
Una duka kidogo.
Duka Kigamboni niko na duka langu kubwa tu nauza sura.
Unauza sura.
Nauza sura.
Ndio kilichobakia vijana wa sasa hivi wengi tu mnauza sura.
Kilichobakia ndio hicho.
Ndio vizuri lakini sio mbaya.
Nauza sura. Ukiwa na njaa usijali, yani tunaenda hata polisi tunakula makofi. Ushacheka tayari. Nataka kuchekesha tayari.
Nikiwa na njaa tunaenda polisi na kula makofi, au sio?
Tunakula makofi, kama hujashiba unaenda bichi kula upepo.
Naondoka zangu. Naenda beach kula upepo.
Kama hujashiba.
Safi kabisa.
Na kule bahari ipo karibu tena, ni simple sana.
Okay, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Jina la Mipazo Artist Instagram jina hilo hilo, Facebook pia jina ni hilo hilo, TikTok jina ndo hilo hilo, yani sijabadilisha kokote, yani kote majina ndo hayo. Jina langu linaga underscore ni Mipazo Artist, MIPAZO Artist.
Sawa sawa.
Kwa majina hayo yote hayo yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Aha. Na kingine ambacho labda unapenda kufanya hizi stand up comedy sijui.
Kikubwa ni connection. Unajua wasanii ambao tunachipukia tunabaniana sana nafasi. Tunabaniana sana nafasi, yani anakuona kama wewe vile atakusogeza kufika sehemu fulani, au pengine una kipaji kuliko yeye. Anaona akikupushi utakuta hata msanii mwingine bwana na klipu yangu au nataka kufanya kazi na wewe, anakutajia magharama makubwa mpaka unashindwa kufanya naye kazi.
Ndio.
Yani yote ila sasa shida ukishatoboa sasa, ukishafikia trending, umekuwa maarufu, wanakucheki wenye bure na hata hela hata mia hawakupi.
Ndio.
Wanapenda sana kutembelea upepo wasanii hawa wakubwa maarufu. Kwa hiyo ukitaka kufanya nao kazi wanakukazia, wanaona atanipeleka wapi?
Unatamani ufanye kazi na nani? Ni kiasi kwamba unaona hata nikimtafuta sidhani kama ataweza kunisaidia.
Wengi sana.
Kama nani?
Kuna Suzibale. Suzibale nishasiana na manager yake, yuko fresh sana, yuko peace, tofauti na hao watu wengine.
Ushai kumtafuta Suzibale? Kwa mmeshafanya kazi pamoja.
Bado hatujafanya, ila nina ndoto hizo.
Ila
Wengine Tex Dula pia na ndoto naye.
TX Dula ndo nani?
Subaru, sasa hivi jiita Tex Subaru.
TX Subaru, mwingine.
Wengi wengi sana, wengi nao kubali sana hao, huyo Tex Dula namkubali kwa sababu ni mtu ambaye ukimtext message anakujibu, yani yako vimbii, sio kama wengine wanamtext anakublue tick mwaka mzima. Unamtext leo mtu anakujibu kesho kutwa, hata mood ile ya kuendelea na kuchati inakuwa inaisha.
Ndio. Okay, nini unataka kifanyike kwa nyinyi wa makomedi wachanga?
Kwa tushikane mikono, tushikane mikono. Kwa sababu unaweza kaa leo wewe uko hapa afu baadaye ukapitwa akaja mtu kwa kasi, kwa sababu hapa tunaenda na upepo ujue.
Ndio.
Leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo kushikamana ni kitu muhimu sana kwenye kazi zetu za sanaa. Tunashirikiana, kushikamana na connection kama hivi yani. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo huwezi jua kesho kuna kitu gani.
Sawa sawa.
Tusivimbiane, kifupi tusivimbiane. Ni kupeana kutu mikono, kushikana mikono hivi. Nashukuru Mungu.
Mtu akusaidie.
Tusaidiane kwenye hizi kazi. Kama wewe ni maarufu bwana, na kuna project hapa tufanye, hata hizi tamthilia tuitane pia, sio mbaya. Kwa sababu sura ya mauzo ipo hapa.
Sura mauzo.
Samboy.
Na wewe si muuza sura.
Yes, unaona sasa.
Naona kidevu kimekolea super black.
Kwa gharama nafuu kabisa. Hatari sana, ikawa wananisumbua kisa hizi ndevu.
Ndio.
Wananisumbua sana.
Wanakusumbua wanawake.
Sijajua zina thamani gani hizi ndevu.
Wanakusumbua wanawake wa Kigamboni labda.
Wananigasi sasa. Sio Kigamboni, hadi mtandaoni pia. Wananigasi sana.
Wanakufuata kwa kutongoza.
Kisa hizi ndevu. Sijajua zina kazi gani.
Hasa hicho kimzuzu chako kama mizizi ya tulatula, yani wanataka nini yani wao?
Yaani umenipendelea sana uliposema mizizi ya mitulatula. Kama brush ya chachando. Kama brush ya chachando hizi ndevu.
Ndevu kabla ya chachandu wamependea nini?
Sijui ni nini. Black, sijui super black, sijui ni nini.
Una super black umeikoleza kweli kweli, sio mchezo.
Si umeona sasa? Yaani hapa nimempita hadi Mr Blue. Kwa hiyo black yake. Hatari sana.
Kia Mungu na mtume. Kwa kwenye mitandao ya kijamii unapatikana
Kwa jina la Mipazo Artist.
Mipazo Artist.
Artist.
Jamani, neni mkamfollow Mipazo Artist, anapatikana huko kwenye Instagram, lakini pia kwenye nini YouTube
YouTube pia na watu kibao tu kule kama subscriber 20,200 hivi.
Sio wadogo. Okay, bado haijaanza kukuingizia mapato, maokoto.
Kidogo kwa bado kidogo kuna vitu vidogo sana kwa unahitaji, yani kuna vitu vidogo sana inabidi nifanye. Kwa mfano production hizi sina, kwa hiyo nahitaji kazi kila siku zipande kule.
Kwa unatafuta, yani hapa kwa mfano ndio umepewa nafasi sasa, unatafuta mtu wa namna gani aweze kukusaidia kukuvusha?
Natafuta mtu ambaye tutafikia malengo kwenye hizi kazi zetu. Kama mtu atatokea kusimamia kazi, nipo tayari kufanya naye kazi. Mtu yoyote awe maarufu, awe ana vifaa na production, hiyo nafasi mimi nahitaji pia. Tutaongea vizuri kama kuna mikataba na nini, tutafanya kazi vizuri kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi inalipa.
Sawa sawa.
Vijana wengi tupo huko, tunajishikilia huko, wengi wanaishi kwa ajili ya hizo kazi. Kama wao Taxi Subaru sasa hivi anajiita kanunua gari kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Uchekeshaji tu.
Yeah. Kwa hiyo ni kujituma tu kwenye kazi, hakuna kukata tamaa. Kikubwa kumwomba Mungu pia, tumshukuru na Mungu pia, maana kila kitu kinaenda na dua.
Okay. Mtu akitaka kukutafuta sasa afanye kazi nawe anakupataje?
Instagram kwa jina la Mipazo Artist, au kwa WhatsApp namba kwa wale ambao watahitaji pia promo za biashara zao pia nafanya. Nishafanya kazi nyingi za matangazo kwa watu mbalimbali pia. Klipu zipo kwenye mitandao yangu, kwa namba yangu ya Tigo ambayo pia inapatikana.
Sio lazima utaje mtandao.
Okay. Kwa namba yangu ya WhatsApp
Ehe, kupitia
0713
0713 20 00 70.
20 00 70.
Rudia tena.
Ya, yani 0713
0713 20 00
20 00 70.
70.
Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp.
Jamani, mtafuteni kijana aliyesema na milioni 500. Inabidi mumpe support kijana huyu, anahitaji kupata hela naye awe kama Subaru, anunue Subaru jamani. Kupitia YouTube tembeleeni, kwa sababu ni vijana wadogo ambao wanahitaji kupata followers pia, lakini pia wanataka kujinua kiuchumi. Kijana yuko hapa ndani ya Wasafi siku ya leo, ni mwenyewe anakataa sio underground, lakini ni underground tunasema, ambaye anainukia, au sio?
Ni underground.
Kwa hiyo mpeni support kijana kwa namba za simu hizo.
Na
Kama kuna watu mna vifaa vya kumrekodi, basi akawa anaweka YouTube kila siku, mambo yatakuwa vizuri, au sio?
yeah.
Cha mwisho kabisa cha kuambia watu, mashabiki zako.
Cha mwisho, nawapenda sana ambao wananishabikia, wananifuatilia kwenye mitandao na kunipa moyo. Tuendelee kupambana, waendelee kushirikiana na mimi, waendelee kunifollow. Kuna vitu vizuri sana vingi vinakuja huko. Kuna short clip, kuna short film, kuna short tamthilia pia zitakuja muda sio mrefu. Kikubwa ushirikiano wao, wa subscribe channel yangu ya YouTube kwa jina la Mipazo Artist, Instagram, TikTok pia kwa jina hilo hilo. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri sana ili tuendelee kufikia malengo ambayo tumeyapanga.
Cha mwisho unamwambiaje yule dada ulompa mimba?
Nimempa mimba? Mimi mwanamke nampaga hela tu. Mimi mwanamke nampaga hela tu. Mimba mimi sitoagi.
Okay, nakutania na mimi pia comedian ujue.
Okay, unachekesha.
Nachekesha.
Tutafanya clip moja tukitoka hapa.
Tukitoka tufanye clip tena, unilipe kwanza.
Tufanye clip tupost. Sasa mimi nataka nikupe wewe mimba. Inawezekana?
Salie mtume mtoto wewe.
Astaghfirullah alazim.